Kama nilivyokujuza hapo awali nikakudokezea kwamba leo tunalivalia njuga, twalivalia miwani, na wala si miwani ya mbao, lakini miwani ya hadubini, yani microscope ukipenda Kiingereza, kuangalia kunani, mbona Wakenya wasipendane, wasiwe na uwiano katika jamii hii yetu ambayo awali ilikuwa inajulikana kama ya amani, upendo na umoja. Mtazamaji, ndio maana nimemwalika mgeni wangu studioni Dan Mgera ambaye ni mwanasaikolojia. Karibu sana kaka.
Asante, asante Lofty.
Naam, ili tuweze kuchambua tu kuangalia kulikoni.
Mm.
Tunatarajia pia mtazamaji kwamba Twaweza itakuwa inazindua ripoti yake baada ya utafiti kuhusiana na Wakenya wana maoni gani kuhusiana na uwiano, utangamano na hali ya kuishi pamoja. Pia tutakuwa tunaangalia mambo mawili matatu ambayo yalitolewa na Twaweza awali. Mambo yako namna gani, Dan?
Mhm.
Pengine tukiangalia tu kwanza kabisa kwa mujibu wa ripoti ya Twaweza ya awali mbali na ya leo, ni kwamba sababu moja ya ukosefu wa uwiano katika nchi yetu ni ukosefu wa ajira katika asilimia 56.
Mhm. Mm.
Kisaikolojia unakubaliana na hali hii ama utafiti huu?
Kwa kiwango fulani, lakini kwa kiwango fulani sikubaliani na hali hii, Lofty.
Naam.
Unajua, katika saikolojia tunasema ile hali ambayo inapendekezwa ama inayojitokeza mara nyingi sio shida. Shida kuna kitu chengine ambacho kiko ndani, lakini mara nyingi watu hawakitoi hicho kitu. Unapata kwamba kwa lugha mkopo tunasema the presented problem is not the problem.
Naam.
Problem ama shida iwa iko mahali fulani. Kwa hivyo sioni kama ni ukosefu wa ajira. Mimi ninavyoona ni kwamba watu wamekosa matumaini. Na jambo lingine ambalo liko pia, watu wamefika katika kiwango cha kuwa na tabia mbaya. Unaona, kwa sababu ya kukosa matumaini, unaanza maadili yanaanza kudorora.
Kupotoka.
Na kwa sababu maadili yanaanza kudorora, unakuwa watu hawana viwango, hawana ile kwa Kiingereza tunaita values.
Naam.
Na kwa sababu ya hiyo inakuwa mtu anaweza fanya kitu chochote wakati wowote mahali popote bila kujali, anasema potelea mbali.
Naam. Naam. Pengine tukisonga katika kipengele cha pili ama uvumbuzi wa pili waliotoa ni kwamba sababu nyingine ambayo inaongoza ni kuchoshwa na serikali na mfumo wa siasa katika asilimia 20 ya sababu zinazoleta utovu wa uwiano.
Aha.
Hili nalo je, Dan?
Nafikiri tunafika pale katika kiwango tena cha sisi kutupa lawama sana kwa serikali. Serikali ndiyo kuna mambo yake fulani fulani ambayo pengine ingetakana iweze kutimiza, lakini mimi ukiniuliza nitakwambia si kuchoshwa na serikali na mfumo wa siasa, ni mfumo wa tabia zetu kama Wakenya ambao umetuingiza kama jamii, uliotuingiza katika shida hii.
Kama jamii?
Maana serikali inachaguliwa na watu, Lofty.
Manake hii kasumba ya serikali huwa ipo sana. Naam.
Unaona, wanasiasa wamechaguliwa na watu. Tunapofika wakati wa siasa, sisi wenyewe tunajitenga katika misimamo ya kikabila na kuanza tabia mbaya bila kuanza kuangalia viongozi gani tutakaowachagua. Kwa hivyo ni jamii na tabia zake ambazo hizi tabia zinaingiza jamii katika shida, na kwa sababu tabia zimemuingiza jamii katika shida, sasa mtu anatafuta kidole cha lawama cha kuelekeza hapa.
Naam. Naam.
Lakini tulipokuwa tunachagua watu, sisi ndio tulikuwa tunapiga kelele tukisema wanastahili.
Naam. Sisi wenyewe. Naam.
Aha.
Dan, kuna hii hapa pia ambayo ni ya tatu, misukumo ya dini, ambayo nafikiri kuna dhana, sijui ni dhana potovu, wengi sana hufikiria dini ndio chanzo cha watu kugawanyana ama kutowiana.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Sijui wasemaje, iko sawa katika asilimia 4 ama pengine ndio ingekuja juu?
Si dini, ni itikadi kali ya kidini.
Aha.
Tukisema dini tutakuwa tunakosea, lakini tukisema itikadi kali ya kidini basi tutakuwa tuko sawa. Maana saa zingine mtu anachukua msimamo fulani ambao chembe chembe zake zinatokana na itikadi kali ya kidini, na mtu yoyote katika dini yoyote anaweza kusongeza na kuingiza itikadi kali katika ile dini yake, na mwishowe ikaweza kumharibu katika mtazamo wake na kuangalia watu wengine na utangamano katika jamii.
Naam.
Kwa hivyo kwa kiwango kikubwa tutasema ni itikadi kali za kidini, na kila mtu anao uwezo wa kuweza kuchochea itikadi kali katika moyo wake. Aha.
Hebu tuangalie inayofuata ambayo ni sababu ya 4. Mwelekezo wangu ananiwekea pale, athari za mitandao ya kijamii na utandawazi. Siku hizi watu wanatumia sana, tunaita wanahabari mitandaoni ama wanahabari wa kijamii ambao hutumia sana.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Hii nayo athari yake ni kama Wakenya wanasema labda ndio ingeongoza, maana kila mtu siku hizi yuko kwenye mtandao. Wasemaje, Dan?
Siwezi sema kila mtu yuko kwenye mtandao. Kuna watu bado, mamangu hayuko kwenye mtandao.
Aha.
Na kuna watu wengi tu ambao hawako katika mtandao, lakini vijana wengi ama watu wengi wa umri wa mishemishe na watu wengi ambao wamechipuka, wana usasa, wameingia katika mtandao. Mtandao kwa kiwango fulani, maana watu wanachochea chochote na kuongea chochote katika mtandao. Hatujakuwa na ile nidhamu ya kujua ni kitu gani cha kuweka katika mtandao na kitu gani sio cha kuweka katika mtandao. Na kwa sababu hiyo unapata kwamba watu katika ile hali ya kushirikiana na kuiana na watu na watu wengine inakuwa ngumu, kwa sababu ni rahisi mimi kuchukua WhatsApp ama kuingia Facebook na kuweza kutupa maneno pale na kupata likes na watu kusema hivi na porojo nyingi na kuchochea, badala ya mimi kuketi chini na watu na kuweza kujadiliana juu ya masuala fulani ya kimaisha.
Kupata comments nyingi.
Kwa hivyo kwa kiwango kikubwa
Naam.
naweza kusema athari za mitandao ya kijamii ni katika kuwapumbaza Waafrika kwa kiwango fulani kutojua jinsi ya kutumia mitandao ya kijamii kwa ufasaha ama vyema kuboresha jamii zetu na maisha yetu.
Naam. Vyema. Naam. Naam, kabla kwenda katika hii ya nne, wacha niangazie jumbe mbili hapa katika mitandao ya kijamii. Naona Kabete Saddam anasema tulichoshuhudia katika shule ya Jamhuri ni miigizo ya tabia za wakubwa, haswa wanasiasa na jamii nzima. Watoto hujifunza tabia kutoka kwa wakuu wao. Ni swala hilo hilo. Alafu mwingine nani huyu? Namuona Eges anasema ongea kwa hiyo orodha, wahalifu ndio wa kulaumiwa sababu ni wao wanafanya uhalifu na kuwagawanya Wakenya. Alafu James ndio Dan anasema hakuna hiyo haija ingiliana vizuri. Naona Buda Boss anasema takriban miaka 5 iliyopita baadhi ya mitaa huku kwetu pwani ilikuwa shwari, tuliandaa vitu vizuri tukatangamana, lakini sasa mambo si mazuri. Kunani Kenya? Naona vilio viko mitandaoni
Haswa kilio kile cha kuiga ni kilio dhahiri.
cha kuiga. Naam.
Maana kusema la kweli ya kwamba vijana sasa, kama vile yale yaliyotendeka katika shule ya upili ya Jamhuri, vijana sasa wamefika katika kiwango wanaangalia watu wazima na wanaona kwamba kila kukicha watu wazima katika ndoa, baba ameua watoto, baba ameua mke,
Baba amechoma familia nzima pamoja na nyumba
mke amekata uchi wa mume wake. Sasa alafu wanasiasa wanatishiana, msipotuita kwa maelewano na mazungumzo hii Kenya itachomeka.
hadharani, mtakiona
Sasa wanaona kwamba ikiwa watu wazima wenyewe hawawezi kuketi chini wakaelewana, rais mwenyewe na mpinzani hawawezi kuketi chini wakaelewana, sisi ndio tuketi chini kwa nini?
mpinzani. Naam.
Na unapata kwamba mara nyingi kwa sababu hatuna ile inaitwa hali ya ufasaha ya kusuluhisha fujo ama kutoelewana, conflict resolution strategies, na hatuzitilii maanani sana. Kwa hivyo watu wanafika mahali wanaona ili nyinyi mjue ya kwamba tumechoshwa, wacha tuingie katika hii hali.
Naam.
Na hiyo inasababishwa sana kwa sababu wanajaribu kuiga, mbali na kwamba ile ni shule, kunatakana kuwa na nidhamu ya hali ya juu, lakini wakiangalia hapa nje yale mambo yanayotendeka na watu ambao wanastahili kuwa ndio kiegezo ambao wanaweza kuangalia na kuwafuata, inakuwa hakuna ile tabia njema.
Naam.
Kwa hivyo mimi kwa ufupi nitasema hivi, Wakenya tumekuwa watu wa tabia mbaya, na tabia mbaya kutoka kwa watu wazima imekwenda mpaka kwa watoto.
Wanakosa vielelezo. Naam. Naam.
Sasa tunawalaumu watoto, lakini tabia mbaya wanaiona na kuiiga kutoka kwetu sisi watu wazima.
Naam. Dan, tumalize ya mwisho hii kwa mujibu wa Twaweza, athari za misimamo ya viongozi wa dini inawiana na ile nyingine, lakini hapa sasa imeelekezwa kwa viongozi wa dini, wanachangia katika kiwango gani mbali na tunachoona 3% pale?
Unajua dini ni shimo refu.
Naam.
Unaona, dini ni shimo refu, na hakuna dini haswa kwa ukuu ambao inafundisha watu kutoiana ama kupigana, lakini kwa sababu ya zile itikadi kali zinazotokana na misimamo ya kidini, ndio viongozi wengine wa kidini wamekuwa wakitoa changamoto ambayo ama
Naam. Dan, naona unanizibia picha yangu pale, hebu nyuma kidogo pale afu naam, naam, naam.
sawa sawa wanakuwa na maneno makali ama cheche kali saa zingine ambazo zinaharibu fikra za watu wengine katika hizo dini. Kwa hivyo siwezi sema viongozi wote, pengine kuna viongozi wengine walio na misimamo mikali na wafuasi ambao wanawafuata kiupofu bila kuangalia wanapelekwa wapi na viongozi kabisa.
Kiupofu na kiuziwi pia. Tukimalizia tu pengine katika haya yote tumeangalia matano na yale ya mitandaoni, suluhu Dan.
Suluhu kwanza, lazima sisi tuweze kujiheshimu kama watu, alafu tufuate maadili ya utu, maadili ya kiutu, maadili ya kuelewana, maadili ya kujua kusuluhisha mambo bila kuingia katika fujo.
Naam.
Alafu tujue ya kwamba mbali na shida zote, changamoto tunazopitia, haiwezekani ya kwamba tutatatua hizi shida kwa fujo na kutoelewana.
Naam. Naam.
Lazima wanadamu wajifundishe kuketi chini na kuongea, na pale ambapo wanaona kimewashinda watafute ushauri na saa wa kuwasaidia wao kuweza kuwa watu wenye akili timamu na watu wenye ufasaha wa kuelewa jinsi ya kuisha na kuiana na watu wengine.
Naam.
Hivyo ndivyo maisha yanavyotakana kuwa.
Naam.
Aha.
Dan, kabla ya kukuachilia, ulishuhudia kilichotendeka jana katika shule ya upili ya Jamhuri.
Kabisa.
Maoni yako na mtazamo wako kwa Wakenya waliotazama kioja kile?
Maoni yangu kwa mtazamo wangu, kulingana na vile ambavyo nimesoma na kuangalia vile hali ilivyo, kwa haraka sana shule ya Jamhuri inatakana ilete wanafunzi pamoja. Kufunga shule na kuwafukuza wanafunzi si hoja, maana zile cheche bado ziko ndani ya mioyo ya wanafunzi. Kuwaleta pamoja, alafu kutumia strategy ya kufanya nini? Kuwafanya hawa wanafunzi waweze kuelewana sana, kuweza kugundua ni nini kilichosababisha wao kutoelewana na ni kitu gani kilichopuuzwa.
Naam. Naam.
Maana viranja wa shule, wewe na mimi Lofty tumekuwa katika shule, na viranja wa shule wengine wana maadili potofu sana, kwa sababu wamepatiwa uongozi, wanaweza kutumia uongozi wao kuwanyanyasa wenzao.
Kweli. Japo mimi nilikuwa kiranja lakini sikuwa mtundu vile.
Mimi sasa sikuwa kiranja, lakini nilikuwa kiongozi wa klabu kule shuleni, na nilikuwa naona viranja wa shule wengine maadili yao hawastahili hata kuwa viongozi, maana wanatumia uongozi wao vibaya.
Naam. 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 Naam.
Na kulingana na vile ninavyoangalia, ni kwa sababu hiyo ndio imesababisha kwamba fujo zile zikatokea katika ile shule. Kwa hivyo ni vizuri sana viranja wa shule, ningetaka sana kila shule na viongozi wa shule watilie maanani viranja wa shule kupitishwa mafunzo ya uongozi, kuelewa uongozi ni nini.
Labda upitishwe mafunzo.
Maana wakiangalia wanasiasa wetu alafu waone kwamba uongozi ni kunyanyasa watu na kutumia ile nguvu yako kupotosha watu, basi ndio yote hayo tunayaona kutoka katika siasa mpaka inafika katika shuleni.
Naam. Mpaka shuleni. Naam.
Kwa hivyo ni vizuri sana watu kufunzwa, alafu wale wanafunzi waletwe pamoja waweze kutoa zile cheche zao na nini iliyosababisha vile, alafu kutafutwe njia mwafaka, njia mbadala ya kuweza kuwasuluhisha ili waishi kwa amani.
Shukran sana Dani kwa muda wako kuweza kufika hapo kutuletea misimamo hiyo na vile vile mwongozo wa kisaikolojia hapa kwenye Leo Mashinani, swala la uwiano, utangamano na itikadi kali za kidini na vitengo vingine nchini Kenya.
Asante.
Naam, mtazamaji, katika taarifa nyinginezo ni